Mark. Hapana, ndio huyu mimi nakuja. Sasa deal kama hiyo nitaiangusha aje mzee? Dakika 10 nitakuwa hapo. Wewe jitayarishe kila kitu venye tulisema ukae ready. In 10 minutes nitakuwa hapa tuchomoke. Sawa.
Oya. Kiasi kiasi mzee.
Mimi?
Eh. Kiasi.
My lord.
Hai, mimi niko sawa, mimi siendi.
Bro, nakwambia si ati hadi nakubeba. Nataka unisaidie kusukuma hii kitu imeisha mafuta. Alafu niko naenda huku juu. Hii kitu imenichosha aje hii nini hii mpando.
Oh, Jesus.
Oh, sasa nikusaidie kusukuma ama?
Unajua nimekuona hivyo venye unakuja, nikaona unakaa roho safi. Na unajua mtu wa Mungu ni kujiongea.
Kweli, wa shetani naye ni kujigurukia. Kutoa mashetani mapepo zile mbaya mbaya chafu chafu.
Sasa nikaona unakaa mtu roho safi sana nikuongelesha. Juu mimi yenyewe mimi naye nimechoka.
Hapo kwa roho safi kidogo umeuma nje kidogo, lakini wacha tu nikusaidie juu leo inaweza kuwa ni wewe. Kesho pia ikuwe ni wewe pia.
Ah, Unajua mimi leo, kesho wewe.
Ndio. Kwani na huko umejipanga stori za mafuta, bike inaisha aje mafuta? Si ukiwa msee wa bike unafaa kuestimate estimate, unajua itaishia wapi. Unapiga hesabu zako isikuishie huku kwa barabara.
Unaona venye wewe umesukuma na economy hadi unatembea miguu. Hata mimi ni kama natembea miguu lakini ni venye tu niko na miguu mbili hapa ya bike, unaona? Sasa hizi sijakaa fiti. Hadi nikifika yote au sijui venye nitaweka hii mafuta ya nduthi.
Hai.
Mimi sijakaa fiti. Ni ile tu mwanaume ni kujituma huku nje, unaona? Uonekane tu unajituma.
So hata venye tunasukuma hivi si ati uko na pesa ya petrol station.
Sasa hizi sina pesa ya petroli, lakini wewe jua tukifika kwa kamshuko, kamteremko, mimi nitakubeba. Unajua unakalia tu inaenda ikiwa free. Hapo na utabahatika.
Uko na mashida mingi. Hebu sukuma tuende basi. Juu pia mimi si ati niko free sana, niko na haraka zangu.
Sawa, twende.
Na si ati nakusukuma wewe unashika steering, pia wewe unaweka weka kaforce kengine kadogo kadogo. Usijaribu kunitumia vibaya. Brother.
Eh.
Ni kama utanichota za mafuta. Mimi siwezi sukuma maisha yangu na bado nikusukumie boda hivyo wote. Hey.
Bro, si nimekuambia mimi sina kitu saa hii.
Ai, afadhali hata tung'oe hii mguu tuuze tupate zangu za chai bana. Hii kitu sikii ni mzito man.
Naona, lakini unajua tukifika huko mbele nitajua venye itakuwa. Sasa hii tusukume tu tufike huko.
Hebu tuharakishe juu pia mimi niko na haraka.
Uko na haraka? Kwani unaenda wapi na venye umeparara?
Naenda shughuli fulani hapa ya pesa, pesa safi, pesa nono, pesa inaweza nunua hata hizi bike zako nne. Hebu tuende.
Ah? Aje, hiyo ni shughuli gani sasa mzee?
Connecting, connecting.
By the way, kwanza wewe unakaa kufiti ni vizuri kwa hiyo shughuli.
Venye nakaa?
Unaona mimi na wewe kuna venye tunafanana.
Aiya, hebu nielezee venye iko, nipige start ama?
Hebu niangalie mimi na wewe kuna venye tunakaa mandugu. Mandugu watoka nitoke, ingia niingie, nusa ni nuse, ruka ni nilale chini.
By kuna venye tunafanana.
Si ndio?
Eh.
Ah, na si basi sasa hii deal sasa si hata tunapiga na wewe.
Deal gani sasa?
Eh?
Deal gani hii?
Kwanza acha hata huyo mwili wangu hata sitamwendea. Nimeona wewe hata ndio unafanana na mimi kabisa. Wewe ndio unakaa brother yangu kumliko yeye.
Ah, mimi hata mimi naona nakaa brother yako.
Unajua hii deal ni deal ya pesa. Wewe bora ufit into character.
Kabisa.
Nikikwambia ujifanye angel unatoa mabao unapepea sawa sawa.
Niko on.
Deal tunapiga split ya 30 70.
Ai. Na kwa nini deal gani hii?
Sasa jana Mimi nikiwa tao, nikiwa idolizing, tafting tafting huku pale pale nikitafuta, si unajua sisi majamaa tunaenda kubangaiza huko tao. So nikiwa pale hivyo tao mahali kuna kuanga na zile ofisi fulani za serikali. Kuna jamaa fulani alikuwa amesaidia msee fulani aona hapo karibu na kwetu. Huyo jamaa alikuanga ni jamaa hakuwa anajiweza, ni unaona? Alikuwa ni mtu ako disabled. So kuna tajiri mwenye alimsaidia anakuanga hizo maeria hizo za hizo maofisi zenye nakuambia. So jana nikiwa hivi tao nikizurura zurura nikamuona mahali akiongea na simu, lakini sikuwa najua ni yeye. So venye alitaja organization yenye ana work nayo, ndio nikakumbuka yeye ni yeye alisaidia huyo jamaa, juu huyo jamaa ni jirani yangu. So usikii hiyo time alikuwa anaongelea ma venye sijui wameweka sijui 10 million, sijui 8 million zienda sijui kwa orphanage gani nini nini. Ah, nikajua this is the chance, hii ndio chance yangu sasa. Pia mimi lazima nijue venye nitafanya mawantuma nini nini, nimkoroge pia mimi niomokee hapo, unaona? So nikamconfront nikasema, ah, acha nijiweke courage. Nikaenda nikaanza kumpigisha hiyo story manzee, nikamwambia mimi niko na ndugu yangu fulani huko nyumbani. Mimi hiyo ndugu yangu ni mimi anakulanga, ni mimi anakunywanga. So nikamwambia wazazi wetu manzee walituacha, walitukana wakiwa wadogo, wakaona hii mzigo ni kubwa sana hawawezani nayo, wakatuacha. So mimi nikiwa mdogo, nikiwa about class 5 4 hapo, ndio nikaamua hata niachane na shule ndio niweze kufocus, nitafute chakula, nijue venye tutasurvive mimi na brother yangu. Na hiyo brother yangu nishamuelezea vizuri, brother yangu hajiwezi, yani yeye pia ako disabled kabisa.
Ni kiwete.
So ikakuwa mimi ndio baba, mimi ndio Mama.
Mama.
Nikampigisha mastori huyo jamaa, mastori zenye nilimpigisha hapo, hata alikuwa ameshaanza kushikwa na huzuni. Nikiangalia sura yake hivi nilikuwa naona I'm heading where I wanted to head. Juu nilikuwa naona sura yake kabisa asha catch kabisa. So nikampigisha mastori mingi hapo, nikamwambia manzee, sisi hata nyumba yenye tulikuwa nayo ilichomeka. Shamba yenye tulikuwa nayo kumbe hata wazazi wetu haikuwa yetu. Nilimwambia mavitu mingi hapo sana manzee. Huo tajiri nikaona ameanza sasa kuhuzunika vizuri mahali nilikuwa nataka. So nikamuelezea kila kitu, nikamuelezea kila kitu, nikamwambia mimi naweza taka venye anaweza nisaidia. At least manzee ni ndio naona maisha imekuwa ngumu kabisa, mambo imekuwa yani hata nilikuwa mi bro, nakwambia venye nilikuwa nimemuelezea hizo vitu mpaka mimi mwenyewe nilikuwa nimeanza kuona kama ni ukweli na hata ninadanganya. Yani unapigisha mzee story mpaka hiyo story unaanza kuiamini. So nikampigisha hizo mavitu zote mzee, nakwambia nilikuwa hata nataka kulia mimi mwenyewe juu hiyo story pia mimi ilikuwa imeni attach, yani nilikuwa nimeshikwa na huzuni. So nikamuelezea manzee, nikamwambia mimi naweza taka anisaidie manzee, juu mimi nimeshindwa kabisa kujiweza. Si unajua ile kamja yenye tulikuwa kaliisha manzee. So akaniambia ni anipatie namba yake. Nikamwambia hata simu sina, so akanipatia yake instead. Alafu akaniambia hata ataniwekea 5K hapo in boost. Then akaniambia nikuje kwa ofisi na huyo ndugu yangu kesho sasa. Sasa ilikuwa jana kesho. Ah, manzee nafikiria nilifurahia. Akaniambia hata nipatie pesa ya kuniboost nijiweze. Sasa wewe ndio nataka ukuwe huyo ndugu yangu. Utawezana?
Ah, hiyo nayo nawezana.
Yeah?
100% niko ndani. Bora hiyo deal ina involve pesa. Mi niko ndani. Sasa hata ukiniambia nikuwe maiti nakufa.
Bora usiniangushe.
Mi siwezi kuangusha. Umeniambia pesa iko. Na uko sure pesa iko.
Ucheze hiyo role kabisa, ufanye kiwete ile mpaka ukiweza hata utembee na magoti.
Ah.
Kwanza unajua wewe hata una viti vizuri, hata uko na bike tutaenda. Wacha tufanye aje, hata nimejua. Tena nikuwekee mafuta na pesa yangu. Ndio tu unibebe unipeleke, tubebane tupelekane hadi huko. Ndio tusi waste time, si ndio?
Ah.
Unajua matajiri wanapenda keep time. Ndio alikuwa ameniambia exactly saa 10 nikuwe hapo.
We sasa hadi nimeanza kunusa pesa sasa.
Ah, twende twende twende.
Venye tu umesema hadi uweke mafuta.
Weka Wazi, weka power.
Hii deal sasa naona ni legit. Sasa sukuma na nguvu. Unajua sasa tuko in this together.
Mama hapa kidogo boss.
Shida ni Eh.
Unaona aje? Hakuna shida, shida sasa shida inatoka wapi? Tufanye aje?
Eh.
Juu tunaweza enda tukiwa umenibeba hivyo tufike hapo tupatane na boss hapo kwa gate. Unajua tuko karibu kufika.
Eh.
Aone mimi, aone wewe ndio umenibeba na mimi na wewe ndio kiwete ashinde kwani kunaenda aje? Siwache mimi nikubebe ndio tuende mara moja tusichome, si ndio?
Ah, hapo uko na point.
Eh.
Unajua kuendesha?
Bike?
Eh.
Ai, hii inaweza endesha hata nikiwa nimefunga macho. Wewe kalia.
Hautaniangusha?
Ah, siwezi kuangusha. Sasa nakuangusha aje boys?
Utaniangusha?
Ai, wapi? Mahali yenyewe ni hapa sasa, unacheki?
Oh, ni hapa?
Eh.
Ha.
Sasa hapa ndio nataka hapa mzee, usijaribu kuniangusha hata kidogo.
Siwezi. Nimekwambia mahali kuna pesa.
Eh.
Mimi na wewe tuko hivi.
Sawa, hebu jifanye kiwete nione.
Kiwete.
Ule kiwete mwenye mtu akimwangalia hivi anashikwa na msononeko wa roho, unajawa mpaka na machozi. Hebu jifanye kiwete tuone. Ah, maana wewe utafanya tupoteze hii pesa bana. Hivyo venye unakaa hata wewe mwenyewe unaweza jihurumia.
Hapana.
Hebu tuende tena, kuja rudi nyuma ukuje tena. Aya, macho iangalie, moja iangalie left, ingine right. Aya, kaulimi katoke nje kidogo. Bas. Aya, sasa hebu tembea. Una ban, hufai kujua kutembea.
Eh, wewe bro, sasa unajua sasa mimi si kiwete ule wa kabisa.
Sasa
Mimi ni kujifanya.
Najua.
Na wewe venye naona unanipush wewe unaweza taka hata nikitoka hapa nikuwe kiwete kabisa.
Hapana, hapana mzee, kumbuka tumejuana leo. Sasa si uko sawa?
Eh, si wacha mimi nicheze role yangu venye mimi naona iko fiti.
Sawa. Sawa. Ah, hiyo ndio inakula sasa hiyo.
Hiyo inakula.
Hiyo ndio inarudisha hiyo.
Sawa, twende.
Sawa. Fika hapa kwa gate, shika funguo yako, weka kwa mfuko. Ukifika hapa kwa gate, uanze kujifanya hivi sawa? Sawa.
Ongoza.
Tuingie. Hapa ujue na haya niingie hata nikiwa nimekushika. Haya. Haya, tukiulizwa tuseme wheelchair tumeacha na hapo nyuma, sawa? Haya, twende. Ah, basi uko sawa. Tukifika hapo ufanye hivyo, sawa? Haya.
Oh, yes. Yes, I reviewed the contract and my company is willing to offer 10 million. Yes, for the project. And that's after the meeting is held. The meeting will be held in Dubai. Okay, on Friday, 10 a.m. I'll talk to my secretary and she will book a flight for me before tomorrow evening so that I don't miss the meeting. Okay, let me send you the details of my PA. We'll talk more about the project. Thank you, sir. So how can I help you?
Habari yako?
Oh, mzuri sana.
Mimi ni ule kijana tulipatana na wewe ukaniambia ni kuja kwa ofisi yako leo. Ian.
Ah, Ian.
Yes.
Hey, Ian uko aje?
Niko salama lakini si sana.
Si sana mbona?
Mambo inaendelea kukua ngumu, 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 ngumu.
Ngumu aje?
Yaani ile pesa yenye ulinipatia jana. Niliamua tu niwekee landlord juu alikuwa hata ameshatufungia nyumba. Hata ule ndugu yangu alikuwa ashamtoa nje na wheelchair zake.
Alikuwa hadi amemtoa nje? Hai, hapana, usilie, usijali, usijali, usijali. I'll cater for everything. So utakunywa chai kwanza?
Mimi ile huzuni niko nayo hata sisikii kukunywa kitu yoyote saa hizi.
Hausikii kukula kitu yoyote ama kukunywa kitu yoyote?
Niko sawa.
Haina shida. Najua hata chai itakuongeza njaa. Umekula kwanza tangu jana tupatane na wewe ulikula?
Sijakula, sijakula, nakula nini? Saa hii kukula nakula labda shida.
Usijali, usijali. I think hiyo kukula, shida unakula ni leo ndo utaacha kukula. Leo ndo itakuwa siku yako ya mwisho kukula hiyo shida. So venye ulikuwa umeniambia hiyo story yako, nilisikiza. Na hata uko na bahati sana umenipata time nilikuwa natoka, but nilikuwa nishashughulikia hiyo maneno. Ulikuwa umenitisha I think 100,000, si ndio? But niliona hiyo story yako, it was so touching. Na mimi pia nilikuwa nimetoka mahali pia wewe uko saa hii, unaona?
Na wanasema kama sahii uko na uwezo wa kusaidia, unasaidia. Wewe huwezi jua nani unasaidia.
Kweli kabisa.
Sahii ni mimi najiweza, nikikushika mkono, kesho ni wewe utakuja kunisaidia. Unaona?
Kweli kabisa.
Hiyo story yako ilikuwa uchungu sana. Kukuwa wewe peke yako ndio unasimama na ndugu yako mwenye hajiwezi na ni wewe unamsimamia kila kitu na wewe pia huna kazi.
Kweli kabisa.
So ulikuwa umeniitisha 100,000, si ndio?
Hiyo nilikuwa naona inaweza nianzisha tu kidogo tu nipate kapush kidogo tu. At least hata niweze kumsaidia na niweze kujisaidia pia.
Hata mimi nilikuwa nimeona hiyo 100,000 ilikuwa kidogo sana. Nitakutip 250,000. So itakuja total of 350,000. Hii at least inaweza sustain wewe na huyo brother yako.
Kweli kabisa.
Hapo at least nitakuwa nimekushika mkono, nimeshika mkono huyo brother yako.
Mungu akusaidie sana.
In the next few years utakuwa mahali.
Kweli kabisa.
Hata mi huwa naona kupatia mtu pesa si mzuri. Ni vile wewe hujasoma. Ulikuwa umeniambia umefika class 4.
Class 4.
Kama ingekuwa vizuri hata pia urudi shule, utafute course usomee, naweza kupatia a very prominent position kwa hii company. So, ulisema unaitwa Ian? Ian nani?
Ong'ethe.
Ong'ethe. And your brother?
Daniel Muragori.
Daniel Muragori. So ndo hii check yenyu ni ya 350,000. But sasa lazima brother yako akuwe hapa. Si nilikuwa nimekwambia ukuje na yeye, mbona hujakuja na yeye?
Nimekuja na yeye lakini unajua kupanda hizo stairs nilikwambia hali yake vile ilivyo.
Oh.
Hawezi akapanda kabisa.
But kuna lift hapo nje.
Oh, kuna lift.
Kuna lift.
Hata naweza nikambeba tu juu wewe ndio umesema. Naweza nikambeba, naweza nijifinyanishililia nimlete.
Unajua itakuwa vizuri juu kwa hii check lazima yeye asign hapa na wewe pia usign hapa. Juu hadi ni yeye tu ndio tumemhurumia tukaamua kukusaidia. Unaona? So then pia mnafaa kuweka kidole hapa nyi wote wawili ndio ni release pesa kutoka kwa company. Alafu pia unajua ni vizuri nijue mtu mwenye anasaidia nimuone. Nijue labda naweza kuwa natoa hii pesa kumbe ni kidogo sana kwa usaidizi yenye mnahitaji, unaona?
Hapo naye ni kweli kabisa.
Sasa utamwendea.
Acha nikuje na yeye.
Mi niko tu hapa naongoja.
Haya.
Sawa sawa.
Connecting, connecting.
Ni huyo. Huyo brother yangu.
Huyu ni brother yako huyu? Kevin.
Wait a minute. Who are you?
Kevin. Ulikuwa kiwete lini?
Kwani mnajuana?
Hizi ni mtoto wa niko yangu. Kwani ako kwa mchoro?
Pana, yes ndiye ako na hizo pesa.
So tunaibia familia saa hii ama?
Ian. Nakuuliza mara ya kwanza na ya mwisho. Huyu ni nani kwako?
Ndugu yangu, ndugu atoka nitoke.
Huyu ni brother yako? Oh, sasa mimi sijui watoto wa anko yangu, si ndio? Huyu si ni Kevin, namjua vizuri sana. Na hata ulinidanganya jina ati anaitwa Daniel na anaitwa Kevin.
Ni kufanana wanafanana na yeye.
Huyu ni Kevo, ni mtoto wa anko yangu, namjua vizuri sana. Huyu kijana tumemsaidia aje? Alikuwa kwa kijiji, kazi yake ni kuiba kuku. Tukashikana tukamnunulia pikipiki ndio aache wizi. Nafikiria hata hiyo ni kumsaidia, tulimsaidia, kumbe wapi? Sasa ame upgrade from kuiba kuku za 200, sasa anaibia watu mpaka 100,000. Eh? Kevin, bangi uliacha?
Si kuiba hii.
Hiyo si kuiba, ni kufanya nini? Ati sasa mpaka saa hii unajifanya kiwete ndio uibie watu pesa. Eh? Huwezi tu kaa chini uone venye unaweza pata pesa yako kama mwanaume. Ati mpaka umebebwa kwa mgongo. Wewe nyamaza, nikiongea unaongea aje? Na ni wewe ulikuja hapa wa kwanza, unakuja mbele yangu unalia, unaweza fikiria hata ulikuwa umeachwa. Ati brother yangu. Eh? Wewe hata mpaka ati sasa hata uoni, hata kuongea saa hizi unaweza ongea? Unaongea vizuri, lakini ukiingia hapa hata mtu anaweza sema wewe ni bubu. Hata kutembea ati uwezi, mpaka macho umefunga. Eh? Hizo ni aibu gani unatupea sisi kama familia? Mtu apatane na wewe uko nje na anajua mimi ni kazini yako. Mimi hata sijui nitawasaidia aje. Mimi hata huyu hata anaweza elewa hii ni maneno ya familia.
Lakini wewe gaidi hapo nyuma, wewe Ian, songa hivi nimuone. Wewe utajua ujui wewe. Bado mnataka hii pesa?
Wacha aweke tu kidole. Hiyo pesa tuone mahali inaweza tusaidia sisi kama vijana wadogo wenye hatuna mwelekeo.
Wacha nipigie treasurer kwanza. A release hizo pesa ndio ziingie. Nikiwapatia check ni kwenda tu ku withdraw.
Unajua hata anko yangu aliniambia.
Hello security. Hebu funga main gate na washa stima ya fence. Hakuna mtu anafaa kutoka ama kuingia saa hii. Sawa sawa.
Wewe ni mimi ni familia.
Hello afande. Hebu kuja hapa Azim Tower second floor. Kuna Alshababu wawili kwa ofisi yangu.
Imeisha.